Waheshimiwa wanahabari wote, karibuni katika tukio hili la leo. Tumependa kukutana nanyi kuhusu swala la Pugu Marathon. Pugu Marathon imefanyika kwa mara ya kwanza mwaka jana na imefanyika kwa ufanisi mkubwa. Tumependa kukutana nanyi tena safari hii kuwajulisha kwamba tunayo azma ya kuadhimisha tena Pugu Marathon mwaka huu. Ili adhimisho hilo liende vizuri, ni muhimu kufanya maandalizi ya awali, na maandalizi ya awali yatapaswa, kati ya mambo mengine, kuhusisha usambazaji wa taarifa zinazotosheleza. Nashukuru kwa uwepo wenu na utayari wenu kuwa washiriki katika kufanya Pugu Marathon ya mwaka 2024 ifahamike, ipokeleke na ivute washiriki wengi. Pugu Marathon ya mwaka jana ilikuwa na mafanikio ambayo yaliwezesha kufanya mambo mbalimbali. Kwanza kabisa, ilitoa uwezo wa kutoa misaada ya mashuka 50 kwa hospitali ya Kardinal Rugambwa. Pamoja na hayo, ilitoa uwezo wa kutoa msaada wa shilingi milioni 2.5 kwa ajili ya kuwasaidia watoto wasiokuwa na msaada wa ada. Jambo la tatu, fedha zilizopatikana ziliwezesha kuweka umeme katika nyumba iliyotumiwa na Mwalimu Nyerere alipokuwa anafundisha Pugu. Nyumba hiyo ni kumbukumbu muhimu katika historia na hazina ya taifa letu. Tuliweza kufanya mambo mbalimbali yanayolenga kuboresha kituo cha hija Pugu. Kituo hicho nacho kinabeba historia ya uwepo wa Kanisa Katoliki hapa Tanzania na kwa namna ya pekee katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tumeweza pia kupata washiriki wapatao 5,000. Tumeweza pia kutangaza hija zinazofanyika Pugu na kuzifanya zitambulike na ziwe na washiriki kutoka Tanzania nzima. Kwa kifupi, Pugu Marathon ya mwaka jana iliweza kufanikisha upatikanaji wa shilingi milioni 117.5. Tunawashukuru wote walioshiriki na wote waliowezesha ufanisi mkubwa ukafanyika katika nyanja mbalimbali. Pugu Marathon ya mwaka huu wa 2024 itafanyika tarehe 18 mwezi Mei kuanzia saa 12 asubuhi. Nyote mnakaribishwa. Pugu Marathon hiyo ya mwaka huu itaanzia katika viwanja vya hija vya Pugu. Marathon hiyo inayo malengo mbalimbali. Kwanza kabisa, tunalenga kupata majitoleo kwa ajili ya kuendeleza kituo cha hija Pugu kipate kuwa kituo cha kimataifa, na pia tunalenga kufanya matendo ya huruma katika hospitali mbalimbali.
Pia siku ya Pugu Marathon tunawaalika washiriki na watu wengine wenye mapenzi mema kuwa tayari kuchangia damu na pia kuwa tayari kupimwa afya bure. Pia tunalenga kuendelea kuimarisha maktaba katika shule ya sekondari ya Pugu ambapo Mwalimu Nyerere alifundisha. Na zaidi ya hayo, tunalenga kuwashirikisha watu katika mazoezi kwa ajili ya kutunza afya zao na kwa ajili ya kujenga mahusiano. Pugu Marathon ya mwaka huu itakuwa na viingilio vya aina mbalimbali na itahusisha mbio za aina nne kama ifuatavyo. Kwanza kabisa kutakuwa na matembezi ya kilomita 2 ambayo kiingilio chake kitakuwa shilingi 30,000. Kutakuwa pia na matembezi ya kilomita 5 ambayo pia yatakuwa na kiingilio cha shilingi 30,000. Kutakuwa na matembezi ya kilomita 10 kwa kiingilio cha shilingi 30,000. Na kutakuwa na mbio za hisani za kilomita 21 ambazo pia zitakuwa na kiingilio cha shilingi 30,000. Tunategemea kupata washiriki wa aina mbalimbali na ni azma yetu au ni matamanio yetu tupate washiriki takriban 10,000. Hao tunatumaini watashirikisha wanaume wa Katoliki, mapadre, watawa, WAWATA, VIWAWA, Mtoto Mtakatifu, wanakwaya, watu wote wenye mapenzi mema na hata watu walio na changamoto ya ulemavu. Jinsi ya kujisajili. Kuna njia mbalimbali za kujisajili na kujiandikisha kwa mfumo wa kulipia kiingilio kutumia wakala wa Mkombozi Commercial Bank 400 Dar es Salaam au kwa kutumia parokia zetu zote za Dar es Salaam. Napenda kumuita au kumwalika mtaalam kueleza zaidi kuhusu namna hiyo ya kujiandikisha.
Baba Askofu Mkuu, ndugu waandishi wa habari pamoja na waalikwa wote katika mkutano huu. Kwa majina naitwa Philemon Tesha, ni manager kutoka Benki ya Biashara Mkombozi. Naomba ni kama askofu alishakwisha kunitaka nielezee mambo makuu mawili. Jambo la kwanza nitaeleza namna ambavyo washiriki wa Pugu Marathon mwaka huu wataweza kujisajili katika mfumo. Lakini jambo la pili nitaeleza ni namna gani ambavyo washiriki hao wataweza kufanya malipo ya ushiriki wao. Kwa hiyo jambo la kwanza, namna ya kujisajili ili uweze kushiriki Pugu Marathon mwaka huu ni kwa njia ya mtandao. Na tumefanya hivyo ili kurahisisha watu waweze kujisajili kwa wingi kadri iwezavyo. Kwa hiyo tutaingia kwenye Google na tutaandika pale www.jimbodsm.com, www.jimbodsm.com. Tukishafanya hivyo, tutaona ile fomu ya kujisajili. Itataka taarifa chache tu, kwa maana ya majina ya mshiriki, namba ya simu ya mshiriki, mahali anapoishi, mbio ambazo atataka kushiriki, size ya t-shirt, kwa sababu mojawapo ya vitu ambavyo pia atapatiwa ni t-shirt ya Pugu Marathon, size ya t-shirt ambayo atataka, ambayo ni size yake, na baada ya hapo atawasilisha taarifa zake. Akiwasilisha taarifa zake kwa njia ya mtandao, atapokea ujumbe wa message Ukimwambia kwamba usajili wake wa Pugu Marathon umefanyika vizuri na itamtumia namba yake ya usajili. Mpaka hapo usajili wake utakuwa umekamilika. Sambamba na hilo, wapo watu ambao watashiriki lakini watataka kuchangia, lakini pengine kwa njia moja ama nyingine hawataweza kukimbia mbio. Kwa hiyo kwenye ile fomu kuna sehemu utaona pale juu imeandikwa changia Pugu Marathon. Kwa hiyo ukibonyeza pale utaweka taarifa zako, alafu utapokea ujumbe wa message ikikuambia kwamba umesajiliwa na unaweza kuchangia sasa kwa kutumia namba ambayo utapokea kwenye message. Utaitumia ile namba kwenye kufanya malipo. Kwa hiyo mpaka hapo, hizo ndio namna ya kujisajili. Lakini namna ya pili ambayo nitaizungumzia sasa baada ya kupokea huo ujumbe ni namna ambavyo unaweza kufanya malipo. Njia ya kwanza kabisa, unaweza kufanya malipo yako kwa kutumia matawi yote ya Mkombozi. Kwa Dar es Salaam tuna matawi manne. Tunalo tawi la St. Joseph, tuna tawi la Kariakoo, tuna tawi letu la Tegeta pamoja na tawi la Msimbazi. Kwa hiyo matawi yote hayo manne tunaweza tukafanya malipo. Njia ya pili, unaweza kufanya malipo kwa kutumia mawakala wote wa Mkombozi walioko nchi nzima. Tunao mawakala zaidi ya 1200 nchi nzima. Kwa Dar es Salaam peke yake tuna mawakala zaidi ya 400.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha mwonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, steering covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.